Kuweza kuzipata hizo simu. Kampuni ya Mandasi wamekuja wakasema, Baba Levo, tumeheshimu tulichofungua Seven Media, tumeheshimu namna bora ambavyo unatangaza matangazo ya makampuni mengine, na sisi tunaona ni vyema tuje tupate huduma yenu kama Seven Media, lakini huduma yenu kama huduma yako kama Baba Levo. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili moja tu ya kuwatangazia Watanzania kwamba kupata simu smartphone ni rahisi kuliko kupata kitu chochote duniani, na nitawaambia hapa sababu ni zipi, na nitawaambia hapa njia ni zipi za wewe ambaye ni Mtanzania ama hata kama sio Mtanzania lakini una vitambulisho ambavyo vinakutambulisha kuwa hapa Tanzania. Niko right eh?
Uko sahihi kabisa.
Unaweza ukawa wewe ni Muhindi lakini uko hapa una pasipoti yako kutoka India, lakini uko hapa unatambulika kama unaishi Tanzania. Unao nafasi ya kupata simu kupitia Mandasi. Wewe hauna haja ya kusema kama sijaajiriwa nitakopeshwaje. Sisi tutakukopesha simu na utalipa kidogo kidogo kwa namna ambavyo utachagua wewe. Kwa mfano, unataka simu ya milioni 1 kutoka Mandasi, unachotakiwa kuwa nacho ni vitu vitatu kama sio viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA au uwe na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali, kwa mfano passport. Ulipe kidogo kidogo kwa miezi 6, unataka ulipe kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Ni wewe na kipato chako utaona, bwana, mimi sasa hivi nalipa hii asilimia 23 and then nataka kila wiki niwe naleta kidogo kidogo kwa mwaka mzima niwe nimemaliza deni langu la milioni 1 ambayo itakuwa imeongezeka kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Sisi kama hatuwezi kuwa tunafanya kazi ya bure, lazima kuwa kuna kafaida kidogo ambayo tumetengeneza kama Mandasi. Sio kama unanielewa. Waandishi wa habari tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa nyie wote hapa waandishi wa habari mmequalify kuweza kukopa simu Mandasi kwa hivyo vigezo viwili. Cha kwanza, uwe na kitambulisho chochote kuanzia NIDA, passport, leseni ya gari, kitambulisho cha kura na vitambulisho vingine ambavyo serikali, uwe na asilimia 23 ya simu ambayo unaitaka bei yake. Hiyo nimesema milioni. Kuna mtu mwingine anataka simu ya 500,000. Hebu nionyeshe simu ya 500,000 hapa.
Simu kama 540,000.
Hii hapa 540,000. Umeona hii? Simu ya 540,000. Hii ina maana asilimia 23 ni kama 125,000 hivi.
125. Yes.
125,000 nadhani.
Yes.
Kwa ukitaka simu kama hii Samsung hii utalipa 125,000 hapa, and then nyingine utachagua, utamwambia boss, bwana boss, mimi nataka niwe nalipa kidogo kidogo kwa wiki moja, niwe nalipa kidogo kidogo kwa kila mwezi, niwe nalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Hii ni kwa watu ambao sisi ambao hatujaajiriwa kwenye mfumo wa serikali, hatujaajiriwa katika mfumo ambao wa makampuni ambayo hayajaingia mkataba na Mandasi. Hiyo ni kwa watu ambao hawajaajiriwa. Kwa watu ambao wameajiriwa, kwa mfano umeajiriwa serikalini, mwalimu, askari polisi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, wale diwani, mheshimiwa diwani.
Mtendaji wa kata. Diwani pia.
Sikilizeni haya maajabu. Ukiwa umeajiriwa serikalini, sisi tutakupa simu yoyote unayoitaka katika maduka yetu, iwe ni iPhone, iwe ni nini, iwe ni Samsung, iwe ni Infinix, iwe ni Tecno. Lakini sisi tutakachokitaka, tunataka vitu vitatu. Cha kwanza, uje na kitambulisho chako au namba ya kitambulisho chako. Lakini cha pili, uje na check number, kwa sababu tunajua ukilipwa mshahara unalipwa kupitia account number. Ile account number tunasema check number, uje nayo. And then cha tatu, uje na elfu kidogo kidogo kwa muda wote ambao tumekubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wewe. Na ndio maana nawaambia Watanzania, mfanyakazi yoyote wa serikali ambaye hana smartphone, anatumia kiswaswadu, anatumia simu za hovyo, amejitakia mwenyewe, kwa sababu buku tunaamini wafanyakazi wote wa serikali wana buku. Kuna mfanyakazi sikia kwa hana buku?
Mshahara wa mama si mzito.
Sio kama imeeleweka. Kwa 1,000 inamtosha mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa kampuni ambazo zimekubali kuingia mkataba na sisi kwamba tuko tayari wafanyakazi wetu wakatwe kama dhamana ya kampuni, hatuna shida, wapeni simu wafanyakazi wetu, wana nafasi ya kupata simu wanayoitaka.
Na sio hii ya 500,000 tu, wanaweza kuchukua simu ya milioni, wanaweza kuchukua simu ya milioni 2. Tunaangalia na ukubwa wa mshahara wako na kipato chako unakipata kwa muda gani, gepo ambalo unalo la kukopa kwenye simu, kwenye mshahara wako. Tunaitwa Mandasi. Tunataka kila Mtanzania awe anamiliki simu nzuri, sio tu simu, simu nzuri.